Nimemleta Uto ajieleze vizuri hapa. Nimemleta Uto. Uto jieleze. Bwana umeiona kwanza Simba. Huyu bwana sisi bwana ni watani.
Kwanza nashukuru kwa uungwana wa watani wangu wa jadi kuonesha ukomavu wa kimchezo.
Yes! Tumpigie makofi. Tumpigie makofi tafadhali.
Tumetoka salama, tupo vizuri.
Tumpigie
Naomba na sisi tuweze kuiga mfano huu.
Tumpigie makofi. Ehe.
Wamecheza vizuri, tunacheza buti tunaanza na nini.
Tulia bwana. Tulia basi na wewe, mbona unakuwa hivyo? Hebu mtoeni basi huyo. Hebu zungumza, zungumza. Mimi ndo nimekuleta.
Napongeza Simba, amecheza mpira mzuri. Sina chingine cha kuongea. Yeah.
Mna maswali waandishi? Msikae kimya, muulize ni maswali.
Yeah. Jina langu naitwa Chris Mwangosi, natokea Tandika. Amna, timu yetu sisi bado tunaiunda na mchezo wa mkoani muhimu ni pointi 3.
Mnaweza mkachukua kombe msimu huu samani kwa maswali yangu.
Kama Yanga mbovu iliyopita nimeshika nafasi ya pili. Je, hii akina Sapongo tunategemea nini?
Sapona nani? Una imani kwamba mnaweza mkachukua kuchukua ubingwa safari hii?
Ni ushindi tu. Game bado ligi ni changa, siwezi kuongelea zaidi, lakini kwa uwezo wa Yanga uliopo kwa mchezaji mmoja mmoja na kila matumaini ya kusema kombe naweza nikalichukua.
Safari hii mmesajili kikosi. Safari hii tunasikia mmesajili kikosi cha B na nusu, bilioni 2.5.
2.5 ndio.
Bilioni 2.5. Kikosi hicho mnakizungumziaje?
Kikosi ni bora, kila mchezaji anaonyesha uwezo wake, kila mmoja anaweza kuonyesha mbinu, sababu nyinyi wenyewe washahidi.
Ehe. Nitakuambia wana Yanga wenzako.
Amna, bado ni mapema, tuna mechi nyingi za kukiangalia kikosi chetu vizuri. Kocha wetu bado anatafuta first 11, naamini tunaweza tukashinda, haina shida yoyote.
Samani, nataka nimuulize swali moja.
Amna, wajiandae kwa matokeo yoyote, maana fika stage unaweza kuingia uwanjani na kuvunja viti, kwa sababu ukiingia na matokeo uwanjani madhara yake mtu anaweza kazimia.
Jana mechi
Mpira kuja na matokeo matatu: kushinda, kufunga na kutoa.
jana
Tumekemea sana kile kitendo, hata viongozi wa Yanga kwenye peji yao waliandika barua kwamba kuna kila kile kitendo. Mpira ni ungwana, mpira ni urafiki na mpira ni undugu.
sawa.
Hata tunapoishi mtaani tunaishi kwa undugu, hata ni kweli.
Safi sana. Huo uungwana. Samani, nataka niulize, kwa nini siku ile shabiki wa Simba mmemchania jezi yake na kumpiga? Mlikuwa mnamaanisha nini?
Ni watu wachache wasiojua nini maana mpira.
Watu wachache.
Na maana uongozi wa Yanga
Hivi chukulia, hebu chukulia mfano sisi sasa hivi mimi ndo nimekuleta hapa. Chukulia sisi mashabiki wa hapa tungekuchania jezi, tungekupiga, ungejisikiaje?
ningesikia vibaya.
Ungejisikia vibaya. Na kuomba waambie mashabiki wa Yanga wenzako kitendo cha mpira kikoje kwenye uwanjani. Waambie live hapo. Waambie.
Hamna, uongozi ushatoa tamko, ushaandika barua, kila mwana Yanga ushalipokea hilo swala.
Na wewe unapotoa lako wanalifikia linawakuta. Waambie kwamba mchezo ni sehemu ya burudani. Unapokuja uwanjani furahia kile mpira, sio kwa ajili ya vita.
Ni kweli.
Mpira ni furaha, mpira ni amani. Ila usichukulie mpira kama vile vita. Wewe tumekuja na wewe hapa. Kuna mtu kakupiga? Kuna mtu kakuvuruga? Kuna mtu kakuchania jezi yako? Si tunakuita Uto? Sitakuita Uto. Kwani umevunjika sehemu gani? Waambie wajifunze mpira ni amani. Utopolo.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba wetu saidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana, mimi Kingwendu bwana, naangalia sana Top Level TZ. Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friends.